Mkongwe wa muziki wa Bongo Fleva Tanzania Rehema Chalamila maarufu kama Ray C amejikuta yupo katika mgogoro na mrembo Hamisa Mobetto ambaye pia ni mzazi mwenza wa msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz. Chokochoko zilianza juzi kati hivi baada ya Ray C kuweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akidisi nguo aina fulani ambayo inafahamika kwa jina la Fendi ambalo limekuwa likivaliwa sana na mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto, lakini pia linapatikana kwenye duka la Hamisa Mobetto. So kwa upande wa Ray C aliweza kudisi vazi hilo kwamba kuna watu wanavaa feki, vazi hilo likiwa feki na Kichina, sio lile OG kabisa ambalo linapaswa kuuzwa kwa mastaa, au sio? Ray C aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliambatanisha na ujumbe huu hapa: pale unapohisi umevaa Fendi kumbe feni. Wachina sio watu wazuri, bora kujishonea kitu chako mwenyewe, hukutani na mtu. Akamtagi WOLPER Stylish na kuja for parashuti mi staki. Akaeka hashtag Wachina shikamoo, hashtag hamna adabu, hashtag Tanzania ya viwanda, mtakuja kuvaa mpaka FFU mje mkamatwe. Huo ndio ujumbe ambao alioandika Ray C kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya Ray C kuweza kuweka posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisa Mobetto naye akaweza kuweka posti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwenzako anaanzisha biashara, badala ya umuunge mkono unakuwa wa kwanza kumponda. Kama hupendi anachouza, kanunue kwingine au anzisha chako bora zaidi. Kuiongelea vibaya biashara ya mwenzako huku wewe huna lolote ni kumkaribisha shetani. Wivu na chuki binafsi havitakupeleka popote zaidi ya motoni. Roho mbaya itakupeleka jehanamu. Baada ya kuandika ujumbe huo, Ray C ikawa imemuuma zaidi na kuamua kutumia Snapchat kuweza kumjibu Hamisa Mobetto kwa mafumbo na kuonesha kabisa kwamba ujumbe ule ulikuwa umekusudiwa kabisa kwenda kwake yeye Hamisa Mobetto. Ray C aliweza kuandika hivi kupitia Snapchat: umemtoa wazi wazi mwanamke mwenzio kwenye nyumba, bado kwenye 40 ukamtunza. Rafiki kama wewe ni sumu. Unalalama kuharibiwa biashara, lakini wewe ndo wa kwanza kuvunja nyumba za watu. Tell your people to stop shit me. Nina mdomo mchafu binti. Mi maskini alafu nunda. Naandika nitakacho kwenye peji yangu. Msinipangie, narudia tena. Hukutajwa, so relax. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Ray C kupitia Snapchat, na inaonyesha kabisa kwamba anamjibu Hamisa Mobetto kwa kile ambacho alikiita kwamba watu wanaponda zaidi biashara za wenzao wakati wao hawana kitu. So inaonekana kabisa kwamba wawili hao kwa sasa hivi wameamua kurushiana maneno, lakini katika kurushiana maneno huko tunaona kuna watu wengine wanaanza kuingizwa hapa kimya kimya, ikiwemo Zari the Boss Lady, lakini pia tunaona Ray C ameweza kumshirikisha hapa WOLPER Stylish na kumwambia kwamba anapaswa aweze kumshonea nguo hiyo, kwa maana kuna watu hapa mjini wanauza vitu hivyo fake. So instead ya kuweza kununua fake ni bora aweze kushonewa na WOLPER. Tunafahamu kwamba WOLPER ana biashara ambayo inahusika zaidi na ushonaji wa nguo kupitia brand yake ya WOLPER Stylish. So design kama hii ni bifu mpya ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, kati ya msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Fleva Ray C pamoja na mwanamitindo ambaye pia ni mzazi mwenza wa msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz, nikimaanisha kwamba Hamisa Mobetto. Weka komenti yako hapa chini kuhusiana na mgogoro huu ambao unaendelea sasa hivi kati ya Ray C pamoja na Hamisa Mobetto. Wewe unadhani nani ambaye ni mkorofi kati ya Hamisa Mobetto na Ray C? Weka comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.